Ah, Mama Agnes bwana.
Eh, poa sana.
Habari bwana. Uko salama?
Niko poa.
Naona huku unaelekea wapi na file naona. Unaelekea wapi?
Naelekea kwa chief.
Ah.
Huyu rafiki yako huyu amecheza sana.
Ah, amefanya nini?
Sasa mtu anakaa chini, hakuna kazi anafanya. Kazi yake ni simu.
Ah. Aha.
Kazi yake na sijui anachekanga nini kwa hiyo simu yake.
Ani hakuna kitu anafanya.
Kazi ni kucheka na kung'ara.
Eh?
Kuoga sasa.
Ah, lakini sasa unajua sisi wanaume, si unaelewa hii maneno. Maisha ni ngumu hata wewe unaelewa.
Maisha ni ngumu aje.
Kazi hakuna.
Si ajaribu atoke. Kazi yake ni kuoga na simu ni nini anaonaga kwa hiyo simu?
Ah. Ah, unajua pia hiyo simu labda kuna biashara ana organize. Si unaelewa maneno yao.
Si ingekuwa inatoka.
Ah, unajua naelewa ndio.
Sasa ni mimi lazima niende kibarua ndio tukule. Mtu alisoma. Vitu zake ziko. Mtu wa IT anacheza.
Lakini unajua saizi kazi kama saizi mambo ya AI, unaona imemaliza kazi.
Hakuna.
Imemaliza kazi.
Hii ni ugoigoi, hakuna kusema ati nini.
Eh?
Mwanaume gani anakaa chini na ako na watoto?
Eh, lakini
Anakaa chini na ako na karatasi.
sasa hey, kwa chief sasa unaenda kutafuta nini jameni?
Naenda kutafutia yeye kazi.
Eh?
Inabidi nichukue hizo makaratasi, chief amuite, amuulize shida yake ni nini.
Unajua mimi vile naona, unda kikao, tukuje hapo tumuongeleshe, alafu mambo itakuwa mzuri. Hata mimi wacha nikwambie, unajua unaniona hivi ni sijang'ara hivi unadhania nimetoka kazi. Mimi kazi yangu ni ya kutafuta kazi. Unaona?
Na yeye hakuna kazi yake ni kuoga na kurudi kukaa chini.
Unajua
Alafu toka nje, angekuwa anatoka ningesema unajua hata naye maisha ni ngumu. Lakini mtu amekaa na amekalia makaratasi. Hiyo ndio nini?
mimi kwa maoni yangu kama ungeniuliza hii maneno ungekimbisha sana kwa chief. Unaona? Usikimbishe, ungekuja tukae chini tuongee, alafu tusuluhishe hii maneno. Tukianza kukimbia kwa chief, unaona mambo itakuwa imekimbia. Eh?
Hapana, hapana. Kwa chief lazima nifike. Kwa chief ninachukua hii makaratasi. Chief aone atafutie yeye kazi. Sasa uniambie, wewe kama rafiki yake unamwambia nini? Mtu amekaa nyumbani, hakuna siku anatoka. Unajua kama angekuwa anaenda anarudi anasema sijapata. Sasa mtu amelala na simu. Kazi yake ni kucheka na sijui anachekanga nini hiyo simu. Sasa tutafanya ongelesha huyo rafiki yako vizuri sana. Asipofanya kenye nataka na mimi natoka. Mimi namwachanisha. Wacha nijaribu kwa chief nione kama nitatoka.
Lakini umekimbia sana. Ungeanza na chief, ungeanza na wazee. Jameni. Hawa wanadada.
Hey.
Sasa kwa chief anapeleka nini? Eh? Ah, hii ni madharau. Ai, chief.
Harakisha baby.
Chief jameni. Si hata unge twitwi. Eh? Mimi naambia yeye hii mambo ya content sijui TikTok, sijui Facebook. Mimi hiyo vitu mimi sina. Si akae kama mimi achane na hii masarakasi ya content haiwezi msaidia. Imemsaidia na nini? Ona kwa chief. Imempeleka kwa chief. Ah.
Hello. Hey, habari ya saizi? Ninasikia kuna mtaa fulani security imezorota sana. Ni nini mbaya? Ni nini kunaendelea huko? Ninaletewa malalamishi kwamba security huko imezorota kabisa, watu wanapigwa kupigwa. Hey, na kuhitaji kwa ofisi ukuje unielezee hiyo maneno kunaenda aje haraka iwezekanavyo. Sawa sawa. Just a minute, nitakupigia nisikie venye kunaendelea. A minute. Yes, karibu mama.
Na chief.
Yes, karibu, karibu kiti.
Nimekuja na mashida.
Na shida tena?
Mashida ni mingi sana.
Aha.
Sasa nimekuja kabisa kulia kwa juu ya kazi kwa bwana yangu.
Je, kazi kwa bwana yako?
Hapo alisoma na amekaa tu nyumbani, hataki kuomba kazi.
Aha. Aha. Hataki kwamba kazi? Umekuja kumwambia kazi mwenyewe.
Mimi nimeamua.
Ninahitaji kumwona huyo mzee. Mbona akwe hoihai na wazee wengi wana vijana wanatafuta kazi huku nje?
Sasa ni kama alizoea kulishwa.
Wewe naye ulizoea, ulimzoesha vibaya kumulisha, si ndio?
Sasa nimeamua kuchukua makaratasi zake nikuletee.
Aha. Hizi ni karatasi zake.
Hizo ni zake. Angalia, ni mtu alisoma. Sasa ni hasara. Sasa chief, nimeamua kuleta makaratasi zake.
Aha.
Sasa mimi nimehangaika, nimekuwa na shida, watoto hakuna chakula.
Aha. Aha.
Nimeomba mpaka nimesema wacha nikuje leo.
Hii ni makaratasi yake.
Hizo ni zake.
Hey.
Sasa tafadhali tu, tafadhali tu kwa kuona tu Kusikia tu maombi yangu.
Na sasa kwa nini akuwe hoihai hivi na venye vijana na wazee wengi wamesoma huko hivyo? Unajua mimi nafanya kazi kuwasaidia, nina warecruit wanaenda mpaka Russia, ninawapeleka mpaka kwa jeshi. Hata ukiangalia hii ni list yangu ya wale watu ambao nimerecruit wote wenye nimepeleka Russia, wanaenda wanapata makazi huko. Sasa watoto wao wanasoma aje?
Umewatafutia?
Wanakula aje watoto yako?
Si ni mimi ni kuomba, saa zingine ni kuwapeleka nyumbani, kuombaomba tu.
Watu wote hawa wote wenye nimesaidia.
Kumbe umekuwa ukisaidia watu.
Sana sana sana. Hao watu, huyo mzee anafaa ashikwe huyo.
Anafaa kuenda hiyo Russia.
Unafaa umlete nijue shughuli yake penye nitamfanyia. Unaona venye amesoma?
Anafaa kuenda. Asikae hata hii Kenya tena. Mashida ni mingi. Hebu ona venye alipita.
Enyewe huyu anafaa achukuliwe hatua.
Mtu alipita, alafu anachezea.
He, he, he. Kumbe hata ni expert wa IT hivi.
Kabisa.
Na venye wametafuta watu ya kompyuta huko na IT hawapati.
Kwanza umesema Russia.
Eh, huko kuna Nataka aende Russia.
Hebu aende. Aende.
Ah, huko nitapeleka huko. Mutraka on Monday. Leo ni Friday. Kesho niko na shughuli na Sunday hatufungui mapema. On Monday ninamutaka kwa ofisi mara moja.
Sasa nimeshukuru sana kwa kunisikia. Hiyo Monday lazima atafika hapa. Hata kama ni kumbeba lazima nitamleta mpaka Hii opportunity isipita hivi.
Hata hii faili yake. Ni sawa sawa. Hii makaratasi yake. Acha nikae naye hapa. Make sure umemleta mara moja.
Nitamleta.
Asubuhi mapema.
Asante.
Tukifungua ofisi saa 2 akuwe hapa.
Akuwa hapa. Haya.
Haya.